Ni ushindi wa pili ugenini. Ushindi wa kwanza ugenini ulikuwa ni dhidi ya Azam FC, tukapata ushindi wa goli 2-0, na jana ilikuwa ni mechi yetu ya pili ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Sisi Simba Sports Club kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia neema hii na baraka ya kwanza ya kuwa Simba Sports. Maana kuwa Simba wewe umechaguliwa na umepewa neema kubwa, la kwanza. La pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi wa 4 mtawalia katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu. Sio kazi ndogo na sio kazi nyepesi hata kidogo. Ukiangalia aina ya timu ambazo tumecheza nazo, inakupa ishara kwamba tumefanya kazi kubwa kukusanya alama 12 katika mechi 4 za mwanzo. Tumeshinda michezo yote miwili na yote minne, na michezo yote minne tumeshinda kutokana na ubora tuliokuwa nao sisi Simba Sports Club. Mechi yetu ya jana ilikuwa ngumu dhidi ya Dodoma Jiji, walijipanga sawasawa na tulifahamu ya kwamba ingekuwa ni mechi ngumu, lakini ubora wa Simba Sports Club ndio ambao umeamua matokeo na hatimaye kupata ushindi wa goli 1-0. Ni goli moja, ni ushindi kiduchu, ni ushindi wa dusko, lakini sisi kama Simba tunauthamini ushindi huo, tunaufurahia ushindi huo, tunajivunia ushindi huo kwa sababu umetupa alama 3 muhimu na kufikisha alama 12 katika msimamo wa ligi. Na kama haitoshi, tumeendelea kuwa na rekodi nzuri. Kwanza tumeshinda mchezo wa 4, pili tumecheza mchezo wa 4 pasina kuruhusu bao, na tatu tumecheza mchezo wa 4 na kupata tuzo ya 4 ya mchezaji bora wa mechi. Huo ni mafanikio ya 100% ndani ya Simba Sports Club. Ndio maana tunajivunia, tunafurahi na tunaishangilia Simba yetu.
Ushindi wa bao moja sio shida zenu, inaonekana mnaofurahia tofauti na wengine wakipata goli moja wamekuwa na malalamiko. Kwani ushindi wa bao moja unatosha, semaji?
Sisi tunachoangalia ni kukusanya alama 3. Hata nusu goli ingekuwa inatoa alama 3, sisi tungefurahia na tungeshukuru vile vile. Sisi hatujiweki katika mazingira ya kwamba lazima tupate ushindi wa magoli kadhaa. Sisi muhimu tu ni alama 3. Yaani hata nusu goli, kama kwa nusu goli lipo na tukapata alama 3, sisi tuko tayari, na wanasimba wanapaswa kufurahia nusu goli ambayo itapatikana, ili mradi ni uhakika ya kwamba tumepata alama 3, tunapaswa kujipongeza kwa hilo.
Semaji, tumeona asubuhi ya leo semaji mwenzako ameshusha malalamiko kwamba nyie pia mnahusika kuwanunua Azam TV ili wanapowazungumza wawazungumze vizuri na wao wazungumze vibaya. Hili lipoje bwana semaji?
Mimi nadhani wana haha na kuhangaika. Nadhani wangejikita zaidi kuangalia mambo ya msingi katika timu yao kuliko kuendea kuwashushia watu hadhi na kuwachafua watu, sijui wamenunuliwa, sijui wamelipwa, sijui wamefanya kitu gani. Muhimu zaidi, haya, tumemlipa Azam TV msifunge magoli mengi dhidi ya KMC. Tumewalipa wachambuzi msifunge magoli dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo unaweza kuona ni watu ambao upeo wao wa kupambanua mambo ni madogo, na ndio maana wanaanza kutafuta sababu za pembeni. Na mtu yoyote ambaye anakimbilia kutafuta sababu za pembeni, maana yake ni kwamba uwezo wake ni mdogo. Mimi ni washauri wapambane. Na kitu kimoja, unajua mpaka sasa Simba tumecheza michezo minne, tumeshinda michezo yote minne, na wao wamecheza michezo mitatu, wameshinda yote mitatu. Kwa nini waanze kuhaha mapema? Unakuja kupata jibu ya kwamba wao hawakutegemea huu ubora wa Simba Sports Club, sababu hawajapoteza mchezo hata mmoja, hawajafungwa hata goli moja, wana matokeo sawa na waliokuwa nayo Simba Sports Club, si ndio hivyo bwana? Lakini kwa nini wanahaha? Kwa nini wanahangaika? Ni kwa sababu wametishwa na kasi ya Simba Sports Club, wameogopeshwa na ubora wa Simba Sports Club. Ndio maana unaona wanahangaika hivi sasa, mara Azam TV, Mara waandishi, mara wachambuzi, mara marefari. Wewe tumekulipa shilingi ngapi Mpenja TV? Mara na nyinyi tumewalipa, mnihoji tumewalipa shilingi ngapi?
Mimi hujanipa hela, sijapewa hela.
Haujapokea malipo? Teditino Shamba TV shilingi ngapi tumewalipa?
Kwa kweli semaji, sijaona mwamala.
Haujaona eh?
Sijaona bado au uko njiani?
Mama umelipwa?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.